Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Mambo vipi mwanamchezo wa Global TV? Mimi ni Mohamed Hussein, mshika kibendera nambari 2. Kama kawaida kila siku nakuletea zile taarifa za kuhusiana na masuala ya usajili, lakini stori kubwa ni kule katika makao makuu ya klabu ya Yanga kule Jangwani. Inasemekana kuwa majembe mapya kutua Julai 10. Kama tunavyojua kipindi hichi timu zinajiimarisha katika kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Sasa kule klabu ya Yanga inasemekana kuwa kuanzia Julai 10 mwaka huu tunatarajiwa kuyaona majembe mapya ya Yanga kutoka Rwanda pamoja na DRC Congo yakitua hapa nchini kwa ajili ya kujiunga na timu hiyo. Hatua hiyo imekuja baada ya nchi hizo kuwa mbioni kufungua mipaka yao baada ya kuifunga kwa muda mrefu kutokana na kuepuka maambukizi ya virusi vya corona. Baada ya mipaka ya nchi nyingi kufungwa katika kujilinda na corona, Yanga ilishindwa kumalizana na winga Tuisila Kisinda anikipiga AS Vita ya DRC Congo na beki wa Rayon Sport, beki wa kushoto wa Rayon Sport kutoka Rwanda, Eric Rutanga. Taarifa mpya ni kwamba mipaka ya Rwanda inatarajiwa kufunguliwa Julai 10 huku ile ya DRC Congo ikifunguliwa Julai 15. Hivyo majembe hayo itakuwa muda mwafaka kwa wao kutua hapa nchini. Akizungumza na Sport Xtra, Tuisila alisema kila kitu kuhusu usajili wangu wa kujiunga na Yanga ulikuwa unaenda vizuri, lakini shida ilikuwa kutofunguliwa kwa mipaka ya hapa nchini kwetu, ila baada ya kufunguliwa mipaka nitakuja Tanzania au viongozi wa Yanga watakuja huku Kongo kukamilisha dili langu. Kwa upande wa Rutanga ambaye hivi karibuni alitumiwa mkataba kwa njia ya email, alisema nilikuwa katika wakati mgumu kuona dili langu la kutua Yanga linachelewa baada ya mipaka kufungwa. Nimefurahi kusikia Julai 10 mipaka itafunguliwa, hivyo ndoto yangu ya kuichezea Yanga inaenda kutimia, alisema beki huyo wa kushoto wa Rayon Sports ambaye anatarajia kujiunga na klabu ya Yanga. Mimi ni Mohamed Hussein, kutufuatilia sisi Global TV Online kwa ajili ya dodoso na taarifa mbalimbali zinazohusu usajili, hasa katika hichi kipindi ambacho vilabu vyote sasa vilabu vikubwa vya Simba pamoja na Yanga vinatarajia kujiimarisha, vinajiimarisha kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu soka ya Tanzania Bara. Kwa heri.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.